Muhimu sana, lazima niseme ya kuwa hii ni fursa ghali sana kwa watu wetu ambao wamekuwa na shida mengi katika maishani mwao miaka 30 tuliyopita, ambao wamekaa bila sheria katika nchi hii. Leo ni fursa. Tumehakikisha ya kuwa tumewa represent, manake tumechukua jukumu ya kuwa tunapeleka jambo lenu kwa serikali, haswa Rais Kenyatta ambaye alifanya usaidizi sana ya kuwa amehakikisha kabla wakati yake haijakwisha kila Mkenya apate haki yake. Ya pili, haijakuwa kazi rahisi kufanya hili kazi. Ilianza wakati wa President Moi, wakati wa Moi, hayati Moi. Imekuwa katika wakati wa Rais Mwai Kibaki. Imekuwa sasa wakati wa Rais Kenyatta amalizie, ahakikishe kuwa hili fursa limepatikana na watu wa Northeastern ambao walikuwa wameumia sana kwa muda mrefu. Kwa hivyo asanteni sana serikali, haswa the director NPR Bwana Kimotho ambaye alisimama juu na chini ahakikishe ya kuwa hizo ID cards zimefika leo. Na ndugu yangu Dado tumemsumbua kamwe mpaka tulikuwa tukimfuatilia nyumbani. Kwa hivyo leo tumepata hiyo fursa na tukakamilisha. Ya mwisho kutoka upande wa Kiswahili, nitasema ya kuwa kila mwananchi ana haki yake, na hakuna mwananchi ambaye hana haki kwa sababu yeye anatakikana akuwe na birth rights. Na pia kuna civic rights pia. Leo mkipata hizi vitambulisho, hiyo ni birthright yenu. Yaani ni rights yenu ya kuwa mmezaliwa katika nchi hii kila pembe mnapokaa. Ya civic right itakuwa ni uchaguzi. Unatakikana uende ukachukue voters registration. Ukipata tu ID card yako, nenda kajiregister ili tutoe wengine ambao walitusumbua katika hii kazi. Na nitazungumza juu ya Wajir County, haswa Wajir South. Mwanzo nina salamu kutoka Mheshimiwa Nasri ambaye alifanya na juhudi na mimi na amefanya vizuri sana. Lakini wale wametufuata ndio walikuwa wamesimamia ya kuwa hizi fursa isipatikanwe. Na nimesema katika bunge pia kuna wale wako na crocodile tears na leo wako, na tumekataa na tutafukuza hao kutoka ubunge Wajir. Hatuwezi kunyamazia kwa sababu miaka 4 alifanya fitina zake kila ofisi, na hatuwezi tukakubali leo aseme alijaribu kivyake. Urongo na urongo, na tutafukuza hawa, lakini mengi nitasema huko Wajir County. Nitasimamia hapa Wajir, watu wa Garissa poleni. Lakini lazima tuseme wale walikuwa na fitina katika kila ofisi, na wao ni wa Wajir County.